Familia ya Andrew Musakale kutoka kaunti ya Mombasa, eneo la Jomvu, imetandwa na giza baada ya jamaa huyo kufia mikononi mwa polisi katika kituo cha polisi cha Mikindani. Kulingana na kakake Billy Musakale, amesema hawajui kilichomfanyikia jamaa wao.
Kama alikuwa kweli ameenda kuchukuliwa nyumbani, kama ameenda kuchukuliwa nyumbani, si lazima kuna mtu mlalamishi huwa ameandika. Lakini pale haiko kivipi? Pana nini? Yani pana nini panajiri pale? Na sasa hiyo walalamishi wote wale kama kila mtu ameenda chini ya maji. Polisi wasema alikuwa amekuja tu kuhojiwa. Huyo alikufia nje alipokaa. Nikaoneshwa zile picha zake, lakini bado roho yangu bado haijanipa.
Mwanaye Andrew Musakale anasema kuwa mazungumzo ya mwisho na babake kupitia simu ni kuwa polisi walikuwa wakikataa kumsaidia babake.
For help, akisema aitiwa askari pale nje. Askari aliitwa kwa iwaitwa. Askari alivyorudi pale akasema, ni nani huyo ananitaka hapo? Babangu alizungumza, ni mtoto wangu, njooni mumsikize, mimi naumia, nafa. Babangu alivyosema vile, askari nikamwambia baba ika loudspeaker kama askari hataki kushika simu. Simu yangu ilivyoenda kwa askari, mtoeni babangu hapo nje apate hewa. Askari alinijibu mimi, your dad is pretending, he is not sick.
Familia inaeleza kuwa kabla ya kufa kwake aliwaeleza kwamba alikuwa katika hali mbaya kiafya na kuwa alikuwa anazorota na alihitaji kupata matibabu. Familia inaomba idara ya upelelezi ya DCI kufanya uchunguzi wa kilichosababisha kifo cha jamaa wao.
Hizi tunangojea postmortem ifanywe, the exam ifanywe, na tumeagree na watu wa IPOA ya kwamba investigation itafanywa ndipo iweze kueleweka ni cause of death ni nani, ni nini na nani amekuwa responsible kwa kifo cha huyu bwana, kwa sababu walivyoenda kumtoa nyumbani, polisi walienda wakamtoa nyumbani kama bwana yuko kwa kitanda chake amelala, hajisikii vizuri.
Agnes Molewa, Undugu TV.